Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, siku zote Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia ukiwa kiongozi wa familia, kiongozi wa ukoo, kiongozi wa eneo lolote, wewe unatakiwa uwe mfano bora, kwani hakika wale ambao unawamiliki na kuwaongoza watakapopotea, wewe ndiye utakayekuwa sababu ya kupotea kwao. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, kafaa bil mar'i ithman, inatosha kwa mtu kupata madhambi, an yahbisa aman yamliku kutahu, ikiwa yeye itakuwa ni sababu ya kuwapoteza wale ambao anamiliki chakula chao, yani wale ambao anawalisha. Na katika riwaya nyingine, kafaa bil mar'i ithman, inatosha kwa mtu kuwa yeye atapata dhambi, an yudhayya man yakutu, ikiwa yeye itakuwa ni sababu ya kupotea wale anaowalisha. Ndugu zangu katika imani, ikiwa wewe ni kiongozi katika nyumba, ni wajibu wako kuhakikisha watoto wako unawaongoza, unawasimamia katika njia iliyokuwa ya sawa. Ikiwa ni ndugu zako, ikiwa ni dada zako, ikiwa ni yoyote wako, yule ambaye itakuwa sababu ya riziki yake yatokana na wewe, basi hakikisha kwamba wewe siku zote unakuwa ni kiongozi bora kwako. Isiwe sababu. Kuna baadhi ya wazazi ambao wanaishi na mabinti zao kwa sababu yeye ndo anayekaa naye, kwa sababu yeye ndo anayeishi naye, au vijana wao, inakuwa ni sababu ya kumwacha akapotea. Watoto wanaenda nje, wanafanya mambo ya ajabu ajabu, wakifika nyumbani wanajua chakula kipo, na yule mama au yule baba anawaangalia tu, na wala hasimamii na wala hawakatazi na wala hawakanyi katika yale wanayofanya. Tuchunge pale tunapokuwa sisi ndo wasimamizi na ndio sababu ya kula kwa wale tunaowasimamia, ili wasimame katika mstari ambao utamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe viongozi bora na tuwe mfano bora kwa wale tunaowaongoza. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.